Refresh.
Na CHIN BEES pia ameamua kustep in kwenye Refresh leo na amezungumza kuhusu baadhi ya watu kuponda muziki wa trap na kuukompea na muziki wa hip hop kutokana na comments za baadhi ya wasanii na wadau wa muziki wa hip hop. And this is what he had to say.
Kwa sababu hawezi kuufanya labda. Na kama wataufanya pia hawezi kuufanya perfect, that's why wanakuwa na hate. Wewe kama unaweza kufanya, switch bro. Fanya kile kitu ambacho unaona kabisa kwenye market kinakulipa bro. Usifanye kitu kwa sababu ya itikadi. Ukifanya kitu kwa sababu ya itikadi hakiwezi kikakulipa bro. Unavyoweka itikadi, Jay-Z sasa hivi anachana kwenye trap bro. Ushanisoma? So usiweke itikadi kwamba eti kwa sababu kwamba na bang ndo useme kwamba simpendi Saida Karoli kwa sababu anaimba muziki wake. No.
Okay.
Feel music, muziki wowote. Hata ukisikia muziki wa Kibrazil huko una sound poa, feel. Kwani Despacito si imeitwa? Unaelewa maana ya Despacito? Wewe hujui maana ya Despacito lakini imeitwa. Inafanya vizuri. So eti mimi sisikilizi Despacito kwa sababu nafanya hip hop. No, man. Wewe fanya muziki ambao unaona kwenye market unakulipa bro. Kama unaona hip hop inakulipa, do.
Okay.
Na afu mwisho wa siku pia trap ni hip hop, lakini utofauti ni kwamba kuna wao hip hop ya huku OG wanaifanya kizamani, lakini huku tunaifanya commercial zaidi. Ushanisoma? So yani kikubwa ni music, unajua as long as ni muziki haitakiwi ulete itikadi.
But what's up with all this new fashion kwenye industry kutoka kwa wasanii mbalimbali kibongobongo? Comments ni nyingi sana, na sasa hivi tunazungumza pia kuhusu hairstyle mpya ya CHIN BEES. Unahisi ni kwa nini kunakuwa na negative comments nyingi kuhusu fashion mpya wanazokuja nazo wasanii?
Kwani kipara wafikiria kila mtu anapenda kunyoa kipara au sio? Kipara si style tu kama style nyingine.
Yeah.
Umenyoa nywele zako umefeel. Umeona? Umeamua kukuza nywele zako kuziachia umefeel.
Mm.
That's a lifestyle, yani ni lifestyle ya mtu, so hutakiwi kuiingilia. Yani wewe unatakiwa tu yani ufanye mambo yako, unajua? Kwa sababu mimi sidhani kama eti mimi sasa hivi nikikwambia hey my brother, mbona umevaa kinguo fulani hivi cha Adidas? Kwani usivae labda kitenge ambacho kinashoneshwa hapa Bongo Bongo? Ushanisoma? Wewe ni kitu ambacho umekifeel kwenye moyo wako, bwana, hii t-shirt kali nimeifeel, nikiivaa itanitoa na nimeivaa imenitoa. That's me. 'Cause mimi nimeamua kufanya kitu ambacho mimi mwenyewe nimefeel kukifanya. Ushanisoma? So wewe unavyoongea cool, kwa sababu huwezi ukamzuia mtu kubonga, unajua kila mtu anabonga kimpango wake. So kama wewe unabonga bonga, lakini mimi unachokibonga mimi na feel nothing kwenye maisha. Unapozungumzia nani, unapozungumzia yani katika maisha yako, unapozungumzia maisha ya mtu unakasoro. Ushanisoma? Pambana na life yako, do your thing, fanya kitu ambacho wewe unaona katika maisha yangu hichi kinanilipa. So you talk about mtu mwingine, au sio? Alafu wewe mwenyewe una mapungufu yako hujaweka sawa. So what you talking about? You have to chill, sababu you don't know ish. Ushanisoma? Ko yani mimi nawashauri tu bwana, sikiliza wewe, kama una mchakato wako fanya mchakato wako tu, usifuatilie maisha ya mtu. Do your thing.
Refresh.